Niko na Kathe, tunarudi kwetu na nimefurahi sasa, wazazi wake wamekubali afanyiwe operation. Kwa hiyo tutakwenda, tulishafanya vipimo vyote na sasa tunakwenda moja kwa moja kuanza operation, na daktari ameshauri tuanze upasuaji wa mguu, alafu ndio baadaye tutakwenda upasuaji, atakwenda kufanyiwa upasuaji wa hernia kwa sababu atakuwa ameshaendelea vizuri. Nimekutana leo na mtoto mwingine mzuri sana. Unaitwa nani?
Irene.
Irene, wewe ni nani? Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Shule gani? Shule unasoma darasa la ngapi? Unasoma nursery?
Hmm?
Unasoma nursery ya la pili? Si ndio la pili lenyewe? Unasoma darasa la pili? Huyu ni nani?
Kathe.
Kathe ni nani yako?
Ndugu wangu.
Unampenda?
Eh.
Nani Yanga kule ndani? Nani shabiki wa Yanga?
Baba na mimi.
Na wewe mama ni timu gani? Mama ni Simba. Kwa hiyo sasa mnamwonea mama eh? Mbona sasa wewe na t-shirt ya Simba unayo?
Hmm?
Unayo t-shirt ya Simba pia? Una za Yanga tu?
Hmm.
Kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga eh? Haya bwana, wenye timu zao jamani mmewasikia. Malaika. Malaika, Malaika, Malaika. Watoto wangu watafurahi sana leo kwa sababu walikuwa wanamtaka sana Malaika na leo wataenda kumuona tena, na Malaika tutakaa naye mpaka apate matibabu, atarudi kwao akiwa anatembea akiwa mzima kabisa. Mama Malaika nakupenda sana, na nakupenda sana kwa sababu cha kwanza umekuwa msikivu, cha pili ushauri wangu umeupokea, lakini cha tatu umekubali nikusaidie Malaika kwa sababu ya hali yako ulionayo na hauna dada wa kazi. Kwa kweli nakupenda sana mdogo wangu. Nawaambia nini ambao walikuchukulia tofauti, wakaona kwamba wewe sio mama bora, una kipi cha kuambia?
Mimi naambia, mimi nilikuwa natafuta matibabu ya mtoto kwa sababu nilikuwa nimeshatafuta kila njia imeshindikana. Sio kwamba nilikuwa simpendi mwanangu au eti nimemtelekeza, hapana. Mimi nilikuwa natafuta matibabu ya mtoto.
Jamani, mmemsikia. Kama kuna mahali popote alipowakwaza, yani kwa kupitia Flora Nitetee Foundation, naombeni mumsamehe kama mama. Lakini pia ukirudi nyuma, ukikumbuka Malaika nilimchukua kwenye ile bajaji akiwa msafi sana. Lakini ndo hapo utaamini kwamba alikuwa anampenda mtoto wake, alikuwa anamlea vizuri mtoto wake, na mtoto wake alikuwa na afya pia. Lakini pia kilichosababisha zaidi Malaika atibiwe akiwa mikononi mwetu ni kwa sababu baba pia walienda ustawi wa jamii na wakaenda pia kwenye dawati la jinsia. Kwa hiyo baba akaambiwa anatakiwa mtunze mtoto haswa kipindi hiki ambacho ni mgonjwa. Kwa hiyo baba akawa anaweka kama mgumu hivi kwamba nitamtunzaje mtoto wangali anaenda kufanyiwa ndio upasuaji, nitaendeleaje kumuona mtoto wangu wakati huyu yuko kwa mume wake na mume wake aniruhusu mimi kwenda kwake. Kwa hiyo babake akaniomba pamoja na mamake kwamba kama basi nilivyodhamiria kumsaidia Malaika, basi niwe naye kipindi hiki ambacho anatibiwa ili baba aweze kumuona na mama aweze kumuona. Unawaambia nini waliomsaidia Mwaya?
Mimi nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo, wasiache kuwasaidia na wengine.
Shukran, safari imeanzia hapa. Huyu Malaika wetu tuko naye. Malaika sasa akiamua kununia, ananunia huyo. Lakini leo tunacheka, tunaenda kupanda farasi, si ndio eh? Tunapanda farasi eh? Farasi kule inapaa mpu. Tunaenda eh? Kuna na Davina eh? Sawa eh?
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.